Wapi? Mzigo wangu uko wapi?
Sasa mbona unanikunja mbele za watu, nataka watu wakipita wanaona mimi na
Nakwambia mzigo wangu uko wapi?
Mzigo wako mimi sijakataa kukuletea. Sasa unavyonikunja mbele za watu unamaanisha nini?
Ah, eh. Nataka mzigo wangu. Nataka mzigo wangu. Kosa leta mzigo. Achia.
Mzigo sio
Ukileta mzigo wangu na mimi nakupa mzigo wako.
Mzigo sio wangu huo.
Mwenyekiti, mi naona sasa mambo yashaanza kuniia vigumu. Kuna vijana nawapa mzigo kwenye malipo, naona wananichenga chenga tu.
Sijakuelewa vizuri, unamaanisha kuna watu unawapa mzigo. Hivi kwa nini unadaika na vijana kuwapa mzigo alafu wanakusumbua katika malipo? Kwa nini usije kwangu ukaniletea na mimi huo mzigo? Alafu isitoshe mimi nitakupa pesa yako kwa wakati kabisa.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Usichokelewa ni nini? Kwani hao vijana unawapa mzigo gani? Si mzigo huo unagawa vijana, na mimi nipe mzigo.
Mwenyekiti, mimi sizungumzii mzigo unaomaanisha wewe. Mimi nazungumzia kuhusu biashara yangu ya mitumba. Wewe mbona mtu mzima alafu jielewi? We vipi?
Ala. Basi nilivyozungumzia mzigo mimi nikajua mzigo ule ninaojua mimi moja kwa moja. Na nilivyokaa siku nyingi nikajua leo imekuja neema miguuni kwangu. Sasa tena unakuja kuniambia kumbe mzigo wenyewe mtumba. Ah, hebu ondoka bwana hapa kwangu.
Naondoka. Ila nikienda nikirudi kesi itakurudia wewe. Maana wewe ndio unaifuga wezi.
Ondoka, pumbavu. Unajua matapeli wewe? Watu wengine hawa. Yaani hawa. Yaani mtu anakuja ananiambia masuala ya mizigo na mimi nimeshakaa muda mrefu, nimejitunza, sitaki kuhangaika, nikaona mtoto mzuri leo kaja. Najua tena naneemeka, ananiletea habari ya kesi ya mitumba. Pumbavu.
Vipi mpenzi wangu? Mbona umenikalia kimya tangu nimefika hapa?
Wewe unazingua bwana. Hivi ni muda gani umeniweka hapa? Au kisa mimi kukuomba hiyo pesa ndio maana umeniweka hapa?
Hamna, mimi hela najua kama una shida na hela, lakini mimi kuna mtu nimempa mzigo, kaniambia ataniletea pesa.
Hiyo pesa ukiipata utanicheki. Mimi siwezi kukupa burudani bila hiyo pesa.
Lakini Ivan ungesubiria tuongee. Ivan, mbona unanifanyia hivyo? Ivan.
Hapo ndio ninapopataka mimi sasa. Unafikiri mimi mtu akinipa pesa kwa wakati nazingua? Mimi sizingui. Sasa mwanzo mlikuwa mnaleta ugaigai. Nikitaka pesa yangu mnaniambia kulia kushoto. Kulia kushoto. Bwana mimi kwenye pesa mimi sielewi. Ehe. Yaani sielewi chochote. Yaani nacheka kwa sababu umeniambia mzigo wangu uko sawa. Na ungekuwa uko sawa. Mbona iwekea mivimbo saizi hapa? Sawa, utakapofika nitakupatia na wewe chochote kitu. Si unanijua mimi sina gasho mbovu. Haya. Wewe. Mbona unapita bila salamu alafu unapita pita tu kama mwendawazimu? Kulikoni?
Shangazi wewe mtu mzima. Ile nikikuangalia mbona kama una akili za kitoto? Basi hujui kusoma hata picha uone kwamba inatoka wapi sasa hivi.
Ah, maneno unamwambia nani? Unaniambia mimi? Yaani mimi sikui. Ningekosa kukua ningekufuga wewe?
Hapo ulipokaa ni kwako. Kwanza umeshakuwa. Umebakisha muda mchache tu wa kuishi humu ndani. Utafute maisha yako uhame. Mimi si unaona mimi si akili zangu haziko sawa eh? Zitatimia. Siku si nyingi. Wewe unajitia mwehu eh? Mimi mwehu zaidi yako.
Kwanza sikiliza. Mimi nishakuwa mtu mzima sasa. Wewe uliachiwa tu ili unilee. Sasa hivi mimi nishakuwa, unaweza ukaondoka zako, ukaenda kucheza unapochezaga.
Yaani leo unaongea kabisa maneno kama hayo. Ungejua mama yako alivyokutelekeza kipindi uko mdogo, wala usingeongea yote hayo. Mimi wema wangu tu unaniponza. Sawa, sawa, mali za kwako, maskini mie. Lakini mi naomba kia Mungu miungu, kama mnasikia kile anachokiongea Vani sasa hivi, naomba laaniwe.
Ehe, bora ulivyofika, naomba changu.
Bosi wangu, naomba tuongee kwanza.
Tuongee nini mimi na wewe? Yaani nimekupa mzigo tangia juzi, pesa hujaniletea.
Ule mzigo nilifanikiwa kuupeleka. Ile hela bado sijaipata mpaka muda huu.
Hivi wewe mimi unanichukuliaje? Unanichukulia mimi wakuja au unataka kuona upande wangu wa pili? Sasa subiri.
Ah, bosi, na wewe bosi kumbe nawe jao wewe. Yaani bado ukae hapa tuongee mambo yaishi, yetu tunaingia ndani. Sasa unaingia ndani kufanya nini? Sema basi poa. Mimi kama vipi kazi yenyewe nitakuwa nimeacha kuanzia leo.
Yaani umenikimbia. Sasa ninachokwambia hii haiishi. Popote nitakapokuona nalianzisha. Mpumbavu mmoja wewe.
Haiwezekani mtu anakupigia simu saa 8 za usiku. Imekuwa kituo cha polisi.
Haiwezekani baba. Yaani mpaka ajitie.
Yaani wewe mwanangu tulia. Naanza na mwenyekiti naonesha pipe. Tulia hapa, rudi hapa kwanza.
Kwani kuna shida gani? Mbona sikuelewi?
Rudi hapo. Unaona hii? Utaifaa unaivurugwa wewe. Tulia hapo. Wewe. Mimi ndo baba yako. Mafiksi sura ya kazi, sura ya kutisha kojozi, mwanaume anayejitunza alafu ninja. Mtu dharau wewe. Mtu anasumbuliwa saa 8 za usiku. Huyu amekuwa polisi au ambulance anataka msaada au ndo anataka kwenda kumvunja mwanangu?
Kumvunja tena?
Kumvunja wewe ushakuwa mafuta hapo, huwezi jua, wewe tulia. Wewe mwenyekiti. Wewe mwenyekiti unaita dharau. Unaona hii? Utumbo wako una shida nao unajua.
Wewe binti, hiyo kesi imesha. Naomba ulale.
Nilale tena?
Ndio hukumu. Si una kesi?
Wewe mchape viboko nani? Unataka kumchapa viboko wewe nani? Mwenye kesi sio huyu. Mwenye kesi huyo mpuzi huko huko. Sasa wewe inatakiwa tunyanyuke hapa, twende kule. Wewe si unapajua? Nyanyuka. Mwenyekiti, fuata huyo. Fuata haraka basi. Oa vipi mbona sikuelewi?
Nimesahau viatu, nachukua viatu.
Ah, chukua viatu faster, faster, faster. Sogea mbele, tembea.
Usiende.
Kuna nini kwani?
Baba atakuua. Baba atakuua.
Kwani kuna nini?
Twende. Twende baba atakuua. Twende bwana.
Naona nikimbiza tu bila mwelekeo wote. Maana toka umenitoa kule mkuku mkuku sielewi hata unanipeleka wapi. Kwani unanipeleka wapi huko?
Uko usiende, baba atakuua.
Baba yako aniue kisa nini? Na nimemkosea nini kwanza mpaka niue?
Huko nilipotoka nimeacha baba na kisu kiunoni. Alafu karibu na shangazi yako. Na pia shangazi yako atakuja kufa.
Bora nikamsaidie kwanza shangazi yangu. Wewe nitakukuta hata baadaye. Maana mimi shangazi yangu nampenda sana.
Wewe utakufa. Wewe.
Kwa hiyo Mwenyekiti, unanisaidiaje sasa?
Unataka nikusaidie nini tena? Basi umekuja siku ile pale nikakushauri vizuri tu. Kama unatoa mizigo huko ya mitumba, basi na mimi nipe mizigo mingine. Ukasema kesi itanirudia mie. Nilijua tena ulivyokuja labda ndo kesi naanza kunirudia. Kumbe umekuja tena ushazulumiwa tena huko, nataka tena nikusaidie mimi. Nitakusaidia nini? Ingawa wewe hutaki mimi kunisaidia kunipa mzigo.
Basi sawa. Leo kama mbwai na iwe mbwai, nitakupa unachokitaka.
Leo mbona kila hisi hivi? Siku ile ukaongea sana, leo naona mara moja tu umekubali. Ah, subiri basi hata nikutongoze bwana.
Basi nitongoze.
Hayo ndo maneno. Mtoto mzuri sana wewe. Hayo macho yako na hichi kipindi chako basi kifua chako na hichi kisura chako. Nakupenda sana. Ndio maana siku ile nikavutiwa sana nilivyokuona. Na ulivyoniambia sijui masuala ya mizigo, basi na pale pale na mimi nikastuka, moyo wangu ukafanya pa. Nikasema leo sasa vile ndio vitu vyangu vimekuja vyenyewe. Ila unajua nakupenda sana wewe mtoto.
Sawa, nimekukubalia. Tuondoke, hata mimi nilikuwa nakupenda.
Mbona mapema sana hivi? Nilijua utanikatalia ili nipate mazoezi hata kukutongoza tena. Alafu umekubali tu kila hivi. Mbona unanitisha?
Twende bwana, mimi sina muda wa kupoteza. Twende. Ah, twende.
Jamani mimi nasema nimechoka. Yaani Ivani palipofikia nimechoka. Siku za dunia mimi. Kulea sikuanza mimi. Jamani nimechoka eh. Wanakuja watu hapa kutaka kuniua, kunipiga mbisu wa tumbo na hali yangu nataka kuniweka kwenye kitu gani? Nife mapema kwa sababu yako. Baba, nimeshindwa mimi. Kama nimekwambia umeshindwa kuambilika. Nimekueleza kama mtoto wangu umeshindwa kuelekezeka. Nanyanyua mikono jamani. Mikono juu, nimeshindwa mimi. Sasa babangu, mimi naondoka.
Lakini shangazi, ungekaa tu tukazungumza.
Nikwambie tu mimi naondoka. Na nakuachia kila kitu kama ulivyosema ni vya kwako, basi ninakuachia ndani kwako. Sichukui chochote unavyoniona. Hivi hivi ndio nitakavyoondoka. Kama kuna vijora, kuna majadiria, sumago gani yote ni urithi wako kama uliochukua kwa wazazi wako na huu ni wa kwako. Maisha ni kokote. Nimeshindwa mimi jamani, nyumba imenishinda, naondoka. Silali. Unapigia watoto wa watu simu za usiku wa manane. Kesi zote zinaniangukia mimi. Jamani, mahusiano umeanza wewe? Sitaki babangu, mimi nimeshindwa jamani, nimeshindwa. Ila tu angalizo. Ninakokwenda huko, ukisikia nimekufa, kama una muda njoo unizike. Kama huna muda usipate shida, nitazikwa na site babangu wewe. Maisha mema. Nadhani umenielewa.
Shangazi.
Ndio mimi mwingine kopi.